Unavyosikia neno Ulaya, tengeneza picha ya watoto yatima wanaotafuta mlezi wa kuwalelea. Ndio tafsiri ya Ulaya. Kuna mtu anaweza asinielewe, lakini utanielewa tu. Kuna makubaliano ya kibiashara kati ya Ulaya na Marekani yamefanyika baada ya ule mkwara wa Trump kuwawekea kiwango cha kodi cha 30% na akawawekea masharti kwamba kama wanataka 0% kabisa ya kiwango cha kodi waende kujenga viwanda vyao ndani ya Marekani. Na niliwapa hiyo brief, nikawaambia ni namna gani Trump anawatafuna chawa wake anaowafuga mwenyewe ili tu awe na nguvu ya kupambana na China. Sasa kutoka 30% mpaka 15% Ulaya wamepunguziwa. Je, wamepunguziwa kwa sababu gani? Yaani kwa sababu Marekani anawapenda sana Ulaya? Ukweli ni kwamba amewanyonga kabisa, ndicho kilichofanyika. Masharti ya kupunguza kodi kutoka 30% mpaka 15% ni haya yafuatayo. Ulaya wanatakiwa wanunue nishati ya Marekani yenye thamani ya dola bilioni 750. Ulaya wanatakiwa wawekeze katika uchumi wa Marekani kiasi chenye thamani ya dola bilioni 600. Na pia Ulaya wanatakiwa wawe wananunua vifaa vyao vya kijeshi, yani silaha zao ndani ya kutoka Marekani. Hayo masharti matatu ndiyo yamepelekea kutoka kwenye 30% mpaka 15. Lakini natumia tena lakini, kuna baadhi ya bidhaa bado zimewekewa 50%. Nadhani bidhaa kama aluminium hizo hazijaguswa. Hizi sababu tatu hizi za kununua nishati ya Marekani, maanake LNG gas, kununua silaha kutoka Marekani na kuwekeza ndani ya uchumi wa Marekani, yani kwenda kuwekeza viwanda ndani ya Marekani vyenye thamani ya dola bilioni 600, yani ni sawasawa Ulaya wamenyongwa. Haina tofauti na kumnyonga binadamu mwenzako. Sasa this is economic, yani Ulaya wamenyongwa kiuchumi, na sio mimi nasema, wenyewe kwa wenyewe wameshaanza kugombana kwamba haiwezekani kitu kama hicho. Kwa nini? Tuanze kwanza na haya masharti ya nishati kwamba ni lazima Ulaya wakanunue nishati ya Marekani. Yaani Ulaya kulazimishwa kununua nishati ya Marekani na kuachana na nishati ya Urusi ni sawasawa na mvua inanyesha, unataka ukinge maji yako, tena maji mazuri na salama, kama mazuri kabisa. Mtu wa Dawasco anakuja na kuambia usikinge maji ya mvua, sio mazuri. Maji ya Dawasco, sijui Dawasco, sijui Dawasa ndio mazuri. Sijui unanielewa? Yaani haina tofauti, yaani kuachana na nishati ya Urusi na kwenda kwa nishati ya Marekani haina tofauti na kununua maji wakati mvua inanyesha, una uwezo wa kukinga maji yako. Kwa sababu gesi ya Urusi iko ndani, yani iko nyuma ya nyumba yako, unafungua tu bomba unakinga. Gesi ya Marekani isafiri kutoka ivuke mamaili mangapi ikufikie wewe, utainunua shilingi ngapi? Unajua, nataka niwaambie kitu kimoja na huwa nakirudia, matatizo yote ambayo bara la Ulaya waliyatengeneza sehemu mbalimbali duniani ni lazima yawarudie na yawatafune. Hii naongea kama imani, kwa sababu siku zote imani ni ulimwengu wenye nguvu sana. Imani ndio ulimwengu unaotafsiri ulimwengu unaouona. Yaani unachokiona kwa macho kilikuwa ni wazo, afu baadaye ndio kikafanywa ukakiona. So matatizo yote ambayo Ulaya walipita sehemu mbalimbali wakayatengeneza ni lazima yawatafune kabla mwisho wa dunia hujafika. Niamini ninachokwambia. Huwezi kunilazimisha mimi eti ninunue ndoo ya maji labda shilingi 500 wakati maji ya bure nayaona. Huu utakuwa ni ujinga. Wenyewe kwa wenyewe wameshaanza kurushiana maneno, hawaelewani kwa kitu ambacho rais wao Ursula von der Leyen amekubaliana na Trump. Na nirudi kidogo nyuma. Unajua haya makubaliano ya Ursula ambayo ndio rais wa halmashauri ya Ulaya na Trump hayana tofauti na huu mfumo wetu wa kisiasa hapa nyumbani ambao rais na kabineti yake wanaweza wakaiingiza taifa katika mkataba ambao moja kwa moja unaliharibu, unalinyonya taifa, au yaani rais wa nchi zetu za Kiafrika analiuza taifa kwa wazungu, kwa sababu Ursula amefanya makubaliano kwa faida ya wanachama wa Ulaya. Lakini wanachama wa Ulaya wangekaa mezani na Marekani, huu upumbavu ambao Ursula ameingia usingefanyika, kwa sababu lazima mtu kama Viktor Orban wa Hungary angesimama aseme haiwezekani.
Mtu kama Ufaransa anazalisha silaha zake, huwezi kumlazimisha Ufaransa akanunue silaha wakati ana kiwanda cha silaha. Sio, umenielewa? Point yangu ni nini hapa? Kwamba hata hapa tunaweza tukajifunza huu mfumo wa kiuongozi, mtu mmoja anafanya makubaliano ambayo yana affect mamilioni ya watu. It's very stupid, na ndicho kinachowatafuna watu wa Ulaya. Sawa eh? Kwa hiyo mchezo uliochezeka ni kulinyonga bara la Ulaya. Wiki iliyopita bara la Ulaya walikwenda kwa Xi Jinping, wakaongea shit kibao, yani wanamfundisha China maisha. Wacha kununua bidhaa, wacha kumuuzia Urusi bidhaa, unamsaidia Urusi kupiga Ukraine. Yani maelezo ya Ursula kwa Xi Jinping ni kama anamfundisha Xi Jinping maisha. Na Ursula alikuwa anaongea kwa Xi Jinping vile kwa sababu Ursula si anatumwa na Marekani. Sasa angalia ambacho Trump amemfanyia Ursula. Ni kitu gani cha kujifunza hapa sisi kama Watanzania? Huu mfumo wa kuconsolidate power kwa mtu mmoja ni hatari sana. Sasa Ulaya wanaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe kwamba makubaliano yaliyofanyika ni kuliua bara la Ulaya. Bara la Ulaya linatakiwa litengeneze mfumo wa kiuchumi ambao watakuwa huru kwenda kwa mtu ambaye wanahisi kwamba kutakuwa na auheni ya kwao kimaisha. Sijui umenielewa nilichokiongea? Kwa sababu wanavyojicommit kwa Marekani ni kama, yani sijui nisemeje. Nishati ya bei rahisi inapatikana Urusi. Kwa nini wasiende Urusi? Bidhaa ya bei rahisi wanaweza wakaenda China. Kwa nini wasiende China? Kinachowatafuna Ulaya ni kwamba kihistoria, baada ya vita kuu ya pili, Marekani alijenga Ulaya. Na Ulaya walipambana sana kukua kiuchumi, lakini Marekani akafunga ile mianya yao yote ya Ulaya kukua kiuchumi. Marekani alifungaje ile mianya ya Ulaya kukua kiuchumi? Marekani alipambana kuhakikisha zile nchi ambazo Ulaya walikuwa wanazitawala zinapata uhuru. Ndio mchezo ambao Marekani alifanya, kwa sababu Marekani alijua kabisa European Union inatengenezwa kwa lengo la kupambana na American na United States of America. Kwa hiyo walichokifanya wa Marekani ni kuhakikisha Afrika yote wanakuwa na wanatawala nchi zao, Amerika Kusini, yani kote ambako Ulaya alikuwa na makoloni, Marekani alipambana kuhakikisha Ulaya wanapoteza makoloni yao. Ndio mchezo ambao wa Marekani waliufanya. Niliwaambia Europe is a broken piece of shit. You know what I'm saying? This is real. Yaani Ulaya imepasuka pasuka. Yaani kadri Ulaya wanavyopambana kwamba Afrika tusiwe na umoja wa kuamua mambo yetu kwa faida yetu, na the same playbook, script ile ile wanayotumia Afrika ndio inayotumika kwao. What goes around comes around, eh? Methali ya wazungu hiyo, Waingereza sijui Wakenya wanajua. Sasa cha kujifunza hapa ni nini? Kwanza kabisa utabiri wangu ule ambao nitakuwa naukumbusha kwamba Ulaya ni lazima twende tuendako, itakuja kuwa ni koloni la Urusi. Urusi ndio mwenye chakula cha kuwalisha Ulaya nzima. Urusi ndio mwenye gesi ya kuwasambazia Ulaya nzima. Subiri kwanza njaa iwapige, subiri kwanza wagombane, mmoja baada ya mmoja atakuwa anaenda kwa Xi Jinping, atakuwa anakwenda kwa Putin na kumwambia baba, tulikosea, tusamee, tunaomba gesi na ngano tukale chakula. Kwa sababu ile Ukraine walikuwa wanaita Eurobasket, Putin anaitawala sasa hivi. Alafu anajikatia lile shamba ambalo ndio wa Ukraine walikuwa wanalima wanakwenda kuuza Ulaya. Na kumbuka pia wa Ukraine walikuwa wananunua ngano ya bei rahisi kutoka kwa Urusi, wanaichakata wanauza Ulaya. Lakini Mrusi alikuwa haruhusiwi kuuza hiyo ngano yake kwa watu wa Ulaya. Yaani sasa na sisi wa Tanzania kipindi cha Nyerere hatuwezi kwenda kuuza kahawa yetu moja kwa moja kwenye soko la Ulaya, bali ataichukua Mkenya, Mkenya ataiprocess ndo ataenda kuuza. Ndugu zangu, mafanikio sio juhudi, mafanikio ni kikundi cha watu wanaomiliki soko. Kwa hiyo wakisha kuingiza kwenye soko lao, good to go. Kwa hiyo subiri hizi vurugu ziende vizuri tu, Ulaya akili itawakaa vizuri. Lakini nataka niwaambie watu wa Ulaya, japokuwa wameshaanza kujitambua, matatizo mlioyatengeneza Afrika lazima yawatafune. Na nyie baba yenu mwenye uwezo wa kuwalisha ni Urusi. Ulaya, riziki yenu iko Urusi. Kwa nini hamtaki kuelewana na Urusi mkaenda mkapata riziki yenu? Bado nyie ni wasomi. Siku mkielimika ndio akili itakawakaa vizuri. Kwa hiyo ngoja kwanza Ursula arudi kwenye bunge lao apeleke alichosainiana na Trump, ndio tutasubiria vita kamili ya hilo bunge lao la kimchongo mchongo la kudiskasi siasa za Tanzania, wakati wao wenyewe kula yao inawashinda. Yaani wako busy kuidiscuss Tanzania, hawadiscuss matatizo yao halisi.
Sasa ni muda wa Ulaya kudiscuss matatizo yao kiukweli ukweli, na sio kupoteza muda kuidiscuss Tanzania. Watanzania, hiyo ndio Ulaya ambayo wako busy na sisi na wanasahau matatizo yao. Watanzania, tuelimike, tusiwe wasomi.